Wewe mtoto, njoo, njoo nikwambie. Nifungule geti, nifungule geti.
Mama kankataza nisifungue geti.
Nifungule geti nitakupa pipi. Nifungule geti tuongee, nifungule geti. Ngoja sogea, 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 sogea karibu, sogea karibu. Unaitwa nani mtu mzuri?
Clara.
Ah, okay, unaitwa Clara eh? Ah, nisikize Clara nikwambie. Huwezi amini, kaka zako wote wawili wamekufa kwenye ajali, akiwemo na mamako mdogo, na mimi ndo baba yako mzazi. Umeelewa vizuri Clara? Mamako yuko wapi?
Yupo ndani.
Ah, yuko ndani eh? Sawa, mtu mzuri. Mimi naenda, lakini nitarudi tena. Umenielewa? Nikirudi tena nitakuletea pipi, biskuti, juisi pamoja na soda eh? Umenielewa vizuri mtu mzuri? Nimefurahi sana kukuona leo. Aya, bye eh?
Mtoto wa nini Juma?
Mimi namtaka mtoto, namuomba huyo mtoto.
Juma, sio tulimalizana mimi na wewe na nilikugaia pesa.
Nipe huyo mtoto uone kama nitakuharibia ndoa. Kwanza huyo mtoto yupo huko ndani? Hivi wewe unajua kipindi ninachokipitia mimi? Unajua wakati ninaopitia? Huyo mtoto ndo faraja yangu mimi. Yupo hayupo?
Juma, mimi na wewe tulishamalizana.
Kama pesa zenu mlizonipa, nitafanya vibarua, nitafanya kazi, nitawalipa kidogo kidogo, na ikiwezekana tukaandikishiana hata serikalini. Ila mhitaji huyo mtoto.
Baby, vipi?
Juma, Mungu yupo. Mungu yupo.
Baby, vipi?
Baby.
Eh?
Safi. Mambo.
Mimi nakutafuta bwana toka kule. Kumbe umetoka nje afu unatoka nje unakaje nje peke yako bwana?
Panamuuza samaki nilikuwa namwangalia.
Okay, njoo basi tumalizie ile kazi yetu.
Haya.
Fanya haraka basi.
No, Juma, hapana. Mume wangu akigundua mtoto kwamba sio wake itakuwaje Juma? Mimi bado namhitaji mume wangu. Naye kwa sasa hivi nina mume, unanifanya niachike kwenye ndoa yangu.
Ninamhitaji huyo mtoto, sitaki ujinga. Mwambie baba yake wa ukweli ni nani.
Juma, sasa hivi tafute mwanamke mwingine uweze kuzaa naye.
Ndugu zangu, nimewaita kwenye kikao hiki, kuna jambo ambalo linanisumbua sana akili yangu. Nipo katika wakati mgumu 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 sana, na ndio maana nikasema kwamba nikae na ndugu zangu tuweze kuzungumza. Bahati nzuri mjomba wangu hapa upo, baba mdogo pale upo, umeona, kuna wadogo zangu hapa, dada zangu pia, na kaka mkubwa pia upo kwa bahati nzuri. Kwa hiyo nikaona ili jambo nisije nikafanya jambo ambalo ni baya, mwisho wa siku nikawaachia simanzi, majonzi.
Sawa, lakini umeitisha kikao ndugu yangu, lakini mko hatumuoni hapa. Itakiwa naye awepo hapa.
Eh, naye ashiriki.
Unajua mjomba, kwa nature ya hiki kikao ambacho tunakifanya, mke wangu hakustahili kuweza kuwepo.
Kwa sababu
Mjomba unakosea mjomba. Yule mkwe ndio familia yetu sisi. Kwenye vikao vyetu nitakia awepo.
lakini hiki ambacho nakwenda kukizungumza hapa ni kitu ambacho sikutamani aweze kukisikia, kwa sababu yawezekana nikaharibu kabisa ndoa yangu, na ndio maana nikatamani kuwa niwe na ndugu zangu tuweze kuzungumza kama ndugu, tuweze kuliweka hili sawasawa, ili tuweze kuwa watu ambao tunaenda kwenye mwafaka mzuri. Kwa sababu kuna watu wazima hapa wangeweza kunisaidia mawazo, ndio maana nikasema kuwa niwepo na nyie, yeye asiwepo, asijue kinachoendelea. Na kutahadharisha,
Umemfumania nini?
tafadhali usije wewe hapo.
Basi mdomo koma.
Sio kesho tena naanza kusikia tena hapo kwa shemeji yako.
Huyu akili zake hizi amefuata kwa babu yake huyu.
Basi
Acheni kichwa changu bwana.
Hebu tulia bwana wewe.
Wewe nini wewe?
Tulia, ndugu yako ametuita hapa na jambo la msingi la maana.
Mind your business.
mdogo, endelea bwana, ukashele.
Mjomba endelea bwana mjomba.
Mjomba, hivi juzi nilipokuwa nimerudi kazini, mke wangu anakuwa na kawaida kila ninaporudi kazini ananipokea kwa bashasha, shamla shamla, furaha, nderemo, na nimekuwa nikizoea hivyo. Lakini juzi nimerudi hapa, napiga honi, sioni msaada wowote, nikafungua geti na paki gari, sioni msaada wowote. Mke wangu akisikia honi, asiposikia honi basi hata mlio wake tu wakati nimeingia ndani ya geti lazima aweze kuitika. Lakini ilikuwa ni kimya, nagonga mlango, naingia ndani, kimya. Nilipokuwa napiga hatua kuja maeneo ya sitting room, nikawa nasikia mazungumzo kwenye simu, mke wangu akiwa anazungumza na mtu kwenye simu. Katika mazungumzo yao waliokuwa akizungumza, 70% ya mazungumzo yao yalikuwa akitaja jina la mtoto wangu kipenzi Clara. Yaonekana katika mazungumzo yao kulikuwa na mzozo namna gani ya kuweza kumchukua mwanangu, damu yangu waweze kuichukua. Sasa sijaelewa kwa sababu katika mazungumzo naona mke wangu akiwa anakiri sawa, mwanao sawa, tulifanyaje sawa. Sasa najiuliza huyu mtu ambaye anataka aichukue damu yangu ni nani? Na kwa nini mke wangu azungumze mambo hayo ya kumhusisha damu yangu mimi? Kwa nini asifanye yeye kama yeye mambo yake? Kwa nini mwanangu mimi kipenzi Clara ninayempenda wamuhusishe katika ujinga wao?
Hivyo hivyo hivyo.
Hebu tulieni kwanza.
Yaani wewe nini?
Tulieni kwanza.
Kwani uongo?
Hebu tulieni kwanza. Mwanzo anaongea jambo la msingi jamani, tulieni.
Basi mjomba, basi.
Kwa sababu katika mazungumzo yao nilikuwa nawasikia, oh, unajua mimi nimeolewa, huyu mtoto hauwezi kumchukua, huyu mtoto tayari baba yake anajua ndo baba yake, sawa ni damu yako. Ilikuwa inaniumiza kweli.
Mimi nilijua.
Kwa ndugu zangu, ningefanya kitu kibaya sana.
Yaani
Ninashukuru Mungu, niliweza kujizuia kwa namna ambayo nilitafuta kujizuia, lakini nimeona kwenye moyo wangu bado amani sijaipata. Nikaona bora niweze kuwaita ndugu zangu.
Lakini mimi naomba usije ukawa umetupita huko labda kwa marafiki zako ulipotoka kazini ukanywa pombe ukaja ukasikia vibaya ukamchukulia hatua mtoto wako. Ushauri ambao nataka kukupa mimi, hebu jaribu kumchukua mwanao pamoja na wewe mwende hospitali mkapime damu zenu, utapata uhakika mzuri kwamba yule mwanao au la.
Ewa. Safi.
wewe sikiliza kaka, hapo ukweli kwamba ile toto likitembea kagendaeka.
Wewe.
Komwe komwe siku
Wewe tulia bwana. Huu ushauri unaotolewa na mjomba ndio.
bila
Mimi nishawaambia huyu kwenye vikao asihudhurie, huyu akili zake za babu yake.
Baba mdogo, msikilize bwana.
Huyo anaongea kweli bwana huyu. Mtoto anakomwe hivi.
Usisikilize kelele nyingi, sikilize.
Kwenye familia yetu kuna mtoto anakomwe hivi.
Usisikilize kelele nyingi baba mdogo.
Jamani, sikilizeni, nisikilizeni kidogo.
Kinachotakiwa ndio hicho mjomba alichozungumza. Kapime ujue ni damu yako au la. Hapo utakuwa umejiridhisha.
Alafu kitu kingine,
Lakini usichukue hatua yoyote, usijichukulie hatua mkononi, sio nzuri.
wewe blaza, sikiliza, kusema kweli anakwambia hata kama hujui kusoma, tazama picha lile toto, mimi nakwambia likitembea mfano
Au kweli? Kweli kweli.
Unapenda mapochopocho mjomba.
Huyu mapochopocho anamharibu huyu, akija na mapochopocho kibao huyu.
Ndio maana unanenepa nenepa tu.
mjomba, sikiza, usipate akili za babu yako, ndio maana wenzio anakutenga.
Sawa, nitenge poa.
Akishapima akijua damu yake ndio jibu sahihi. Hiyo biashara ya kusema anakanyaga miguu sijui nini, wewe unavuruga.
Alafu isitoshe, Mtoto ana pande mbili, mtoto anachukua kwa baba kidogo, anachukua na kwa mama kidogo.
Ya. Ndio.
Umeelewa? Mtoto anaweza kabezi kwa mama, sisi kwetu hakuna makomwe, hayo unaosema matendeko hakuna.
Haya. Mamake anakomwe.
Lakini kwao pengine babu yake anakomwe.
Bro, bro umepigwa, bro umepigwa.
Mama ni mamake anakomwe.
Mdogo wangu, kwanza umefanya vizuri kuitisha kikao mpaka tukakutana hapa, hujachukua maamuzi yoyote, yaani ni jambo la msingi. Kwa hiyo ina maana kuwa walivyoongea jomba zako, yaani hivyo inabidi uwafuate wanavyoongea, usije ukachukua maamuzi yoyote mabaya ambayo yanaweza kutayarisha maisha yako.
Sasa kaka yangu, mimi nakushauri msikilize kaka mkubwa alivyosema, sawa? Usiwasikilize hawa watatu hapa. Hawana akili kabisa. Mimi najua hawampendi wifi.
Haya, mliosoma mnapigwa.
Ndio maana wewe umpendi wifi, mimi najua wewe na wenzio hao.
Nyinyi papochopocho wewe dada unapewaga la saluni wewe.
Kaka, hata usiwasikilize.
Unamshobokea shobokea sana.
Amjui tu tabia zake.
Jamani, hebu nyamazeni kidogo jamani.
Hayo nimeshawaelewa. Mimi nawashukuru tu, nawashukuru kwa ushauri wenu, nitafanyia kazi.
Jamani, nadhani hapa kuna mambo mengi ya kufanya. Ndugu yangu pale pia nadhani na mambo yake mengi ya kufanya. Sisi hata tukwende. Sasa endapo kurudi huko, hakikisha unatupigia simu kujulisha nini kinaendelea.
Ah, sawa sawa sawa.